Popote pale unaponisikia, majira yoyote uliopo, ni asubuhi, ni mchana, ni usiku, ni jioni, ni alfajiri, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba muda wako kidogo sana tuweze kuongea maneno ya Mungu siku ya leo. Kama wewe ni mgeni kabisa, ninaomba kama una haja ya kujiunga na wanafamilia wa waonaji, basi fanya hivyo kwa kusubscribe, lakini pia share jumbe mbalimbali. Tuna tabia ya kushare. Na wewe unafanya impact. Tuko kwenye chain hiyo. Impact pia positive kwa maisha ya mtu mwingine kwa kumpa kitu ambacho kitakachomsaidia. Kwa hiyo karibu sana katika familia hii. Yesu Kristo ndiye kiini cha familia hii. Tunamwamini Yesu Kristo. Leo ni siku nzuri ambayo Baba ametupatia tuendelee kujifunza, tuendelee kufaidika ndani ya uwepo wake, tukiwa bado hapa duniani. Na kabla sijaendelea, naomba tufungue kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalitukuza jina lako mahali pa juu. Asante mweza wa yote kwa fadhili zako na rehema zako na neema yako. Wema wako tunauona kila siku itwapo leo. Baba, tunabudi kuja kushuka na kusema asante. Sisi kama waonaji wa familia tunakuja mbele zako siku ya leo tukihitaji kusikia kutoka kwako zaidi na zaidi. Tukihitaji Baba yangu uendelee kutujaza maji ya uzima ndani yetu, tunyweshe kiu yetu iondoke. Baba, tulishe njaa yetu iondoke. Tunakuamini wewe na ni wewe tu. Ndio maana tumeweka mioyo yetu tayari kupokea kitu kutoka kwako siku ya leo. Baba yangu, mimi kama chombo chako ninashuka, ninaomba unitumie vile upendavyo siku ya leo. Tumia kinywa changu kuongea na watu wako, e Bwana majeshi. Ninaomba haya, e Bwana, upate kujitokeza, mimi ninatoweka, e Bwana. Baba, naomba uzidi kupanda, mimi ninashuka. Yote ni kwa ajili ya ufalme wako na utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amina. Mungu awabariki wote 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 ambao mmejiunga siku ya leo. Tutaenda very straight. Leo naenda kuongelea makabila 12 ya Israel. Siko hapa kukuelezea hili limekuwaje, hili lingine limekuwaje, hili kabila limekuwaje. Hapana, bali ninaenda kukupa knowledge, ninaenda kukupa maarifa ambayo yanaweza kukufungua kwa sehemu. Yeah. Very short and clear. Leo video yetu sio muda mrefu. So, kwanza, kila mtu yupo kati ya yale makabila 12. Are you saved? Je, umeokoka? Do you believe in Jesus? Kila mtu yupo katika yale makabila 12 sasa. Yaani saa hii ninavyokuambia. Kuna vitu nitaenda kukuelezea ambavyo niliviona. You'll be surprised. Lakini ukweli ndio huo. You have a tribe. Achana na haya makabila yetu hapa Tanzania. You have a tribe. Kati ya yale makabila 12 ya Israeli, wewe upo. Sasa ndo kuna namna ambavyo wewe ukitaka kugundua ndo utajua, je, uko kaskazini, upo kusini, upo center, upo mashariki, upo magharibi. Lakini lazima ufahamu hilo. Kama Unatarajia kushuka na ule mji, yani kuenda kwenye huo mji na kushuka nao duniani, kama unatarajia kwenda kwenye mji wa Yerusalemu, kushuka, kama unatarajia kwenda mbinguni, naomba ugundue hayo. Kama hautarajii ndugu yetu, basi safari, nadhani lugha zetu zitakuwa mbili tofauti. Lugha zetu zitakuwa mbili tofauti. Tutakuwa tuelewani kwa sababu wewe utarajii kwenda mbinguni. Yani wewe uko tu na survive tu ndani ya wokovu, hujui, yani you just don't know kwamba you want life just to go smooth, basi utazamii uzima wa milele. Uzima wa milele kwako ni kama upepo, lakini ukisikia tu mambo sijui nini na nini, power power power, njoo uchukue fedha, njoo uchukue sijui gari, hayo ndo mambo yako na ndo unadumu kwenye wokovu kwa staili hiyo. Lakini ukisikia mambo ya uzima wa milele unaona kama ni Kichina. Kichina kinapita tu. Unaona kama Kihindi. Uzima wa milele wa nini mimi? Ndio maana nakwambia hapa, kama unatazamia uzima wa milele, kama unatazamia kwenda kwenye ule mji na kushuka nao, lazima utambue kwamba upo kati ya yale makabila 12 sasa hivi. Yani sio kwamba baadaye ndio kutakuja kuwa kuna wewe nenda kabila, wewe nenda kabila lile. 12 tribes of Israel. Tasoma tu ile general Mwanzo sura 49 mstari utasoma kuanzia wa kwanza mpaka wa 28 hivi. Kimi nitasoma wa 28. Lakini hapa inaelezea namna ambavyo Yakobo aliwaita wanawe akawakusanya akaenda kuwanenea baraka, na hao wakawa ndo hayo makabila 12 ya Israel. Ukisoma 28 anasema hizo zote ndizo kabila za Israeli 12, au wanao wa Yakobo, wana wa Yakobo. Na kuwabariki. Akamwambia na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao, na kuwabariki moja moja. Kwa mbaraka wake aliwabariki. Jamani, cha kwanza tu kabla sijaendelea zaidi, kuna umuhimu wa kuwabariki watoto wako jamani guys. Mimi sikumbuki, yani mimi baba yetu wa jamani ametubariki sana sana jamani sana. Yani mpaka nasema tu labda ni sisi tu wenyewe. Lakini tumepokea mibaraka. Tumepokea mibaraka mpaka basi Mungu atusaidie jamani. Tumepokea baraka sana sana yani. Lakini yote hata ambayo unaona hapa Grace anaendelea, yote yani hizi utakuta ni baraka za baba, za mama. Muone. Kwa hiyo it is nice to do that to your children. Make it serious. So tu nakubariki wewe. Ni Grace bwana, eti nina formulate ninavyo sijui kama ndio inafanywa hivyo. Lakini lengo langu ni kwamba don't take it lightly, let it be a family service na ufanye hivyo. Yani make it serious. Make your children know kwamba what we are doing now, we are doing something serious of God. I am blessing my children. Out of that makabila yanatoka. Out of that kuna watu wakubwa wanatoka. Out of that kuna watumishi wakubwa wanatoka. Wafanya biashara wakubwa wanatoka. Ndani ya nyumba. Sawa, tunapokea mibaraka kanisani, sawa, sikatai. But trust me, zinaanzia nyumbani. Baraka zinaanzia nyumbani. Anza kuziachilia nyumbani kwako. Anza toka wakiwa wadogo. Anza. I bless you. 1 2 3. Nenda ukafanyike baraka. Nenda ukafanyike muujiza. Nenda ukafanyike 1 2 3. Let you be the head. Do it. Lakini sasa hivi watu ndo wanaanza kuoneana aibu. Hey, hey, hey. Wewe baba unamwonea aibu mtoto wako. Mama unamwonea aibu mtoto wako. Sasa mnaoneana aibu ya nini humo ndani jamani? Eti omba jamani. Wabariki watoto wako.
Nani hawabariki mwingine? Wewe kila saa tu hey. Nani fulani mbariki huyu? Wewe. Uweze mimi nilisema sio lini? The parent. Yaani wewe ndo the first gate. Ukifunga umefunga. Ukifungua umefungua kwa watoto wako. So do it. Kuna namna you can easy up things. Kwa ndo hivyo. Niendelee mbele. Huo ndio ulikuwa wa kwanza. So hiyo it was a really general. Okay, tukiangalia kwa ufupi kuna ndo nayataja majina tu hapa. Kuna Asha ambao Kiswahili nasema Asheri. Kuna Dani, kuna Juda, kuna Ruben, kuna Joseph, kuna Naphtali, kuna Isakari, lakini anasema Isaka, Isakar, kitu kama hicho, Simeon, Benjamin, Gad, Zebulun, kuna Levi. Yes, the 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. There are 12. Wako 12. Sasa na kila kabila lina responsibility zake, na majukumu yake, niseme labda zina namna ambavyo wanaendesha au wanaenda, wana features tofauti na zinakuwa zinajulikana. Kabila fulani, hili linatoa sana advocates, wanatoa sana judges, wanatoa hawa hapa ni labda wapiganaji sana, hawa wanatoa nini na nini. Kwa hiyo wao ukienda kwa muda wako utaenda kusoma. That is your homework. Uwafahamu kwamba hawa walikuwaje, hawa walikuwaje, hawa wana majukumu gani, walikuwa na majukumu gani sana sana, hawa walikuwa vipi vipi sana sana. Wengine walikuwa wanajulikana kwa kitu gani. Niamini mimi, upo kati ya, yani kati ya makabila 12 upo, na ndiko utakakoenda. Na niamini mimi, after life ndiko utakakoenda. Ngoja nikwambie, utajua, hautoambiwa, utawajua watu wako, yani utawajua wenzako. Yani hawatakwambia wewe ni wa kule, naomba usikie. Mwingine anakataa, hapana, mimi ni Dani, mimi ni kabila la Yuda, mimi ni kabila la Asheri. Hakuna kitu kama. You will know your people and your people will know you. Iko automatic. Nitakupa mfano. My spiritual father, babangu wa kiroho. Kuna kitu Mungu alinionyesha kuhusiana na yeye. Ikanifanya nimwangalie babangu wa kiroho mara mbili mbili, nimwangalie hivi niseme huyu ni nani? Naishi na mtu gani hapa jamani? Naishi na mtu mzito. Of course mambo mengi sana huwa ananiambiaga, ambao kila saa nakuwa surprised of how he is. Sasa hichi amenionyesha bwana. Nikasema kuna watu wazito tunaishi nao jamani, tuishi na watu vizuri. Tupate kodi. Yes, huku mnataka connection. Na sisi kuna upande wa pili tunataka connection bwana. Hapana. Sasa bwana, kwenye pitapita zangu za kiroho namaanisha, sio achana kimwili, pitapita zangu za kiroho, kuna mahali niliona kwamba natakiwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo ni destination yangu. Sasa ilikuwa ni usiku sana, kulikuwa ni sehemu ya hatari. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji usafiri. Ghafla nikachukuliwa na hilo basi kubwa, yale mabasi makubwa kama yale ya Ulaya yale ambayo juu unakaa, juu watu wanakaa. Sasa kule juu nikaona watu wengi, unajua watu wengi sana wamejaa. Watu wengi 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 wamejaa. Kiongozi wao mmoja akawa amesimama.
Ndiye aliyeniangalia hivi na kuongea na mimi hivi ana kwa ana. Walikuwa ni wengi, alafu walikuwa wamevaa kwa kufanana. Wamevaa kwa kufanana. Yaani kabisa, afu wana fimbo, kila mtu ameshika fimbo. Alafu walikuwa ni wazee wazee wengine. Yaani wengine ndio vijana, lakini wengi walikuwa ni wazee. Wengi wameshika fimbo hivi. Wamekaa kama warriors hivi. Yaani unajua ile king. Haya, tunakuja si anapenda kutoa mifano hivyo kwa vitendo. Haya, kwa hiyo sasa kwa ile basi linakimbia tu, kwa sababu mimi nilikuwa nataka kufika kwenye destination yangu, lakini nilikuwa sina usafiri. Ile basi likanichukua tu from nowhere. Wale watu walikuwa kumbe ni kabila fulani lililoko kusini, sikujua jina, lakini ile kabila lililoko kusini, wao wenyewe walikuwa wametoka mahali ndo wanaenda kitu kama huko kwao. Sasa sijui pale tulipokuwepo nilikuwa ni wapi, lakini wao walikuwa wananishusha sehemu yangu, destination yangu, wao ndo wanaendelea na safari yao. Sasa kuna ujumbe waliniambia nimwambie baba yangu, kwa sababu kabla hiyo sijakutana nao, nyuma kidogo kulikuwa kuna vita fulani ilikuwa imetokea kwa baba yangu wa kiroho. Sasa ilivyokuwa imetokea ndo siku kadhaa mbele ndo nikaona hicho. Sasa wakaniambia nenda ukamwambie. Guys, wameinterfere. Ngoja nikwambie, hao watu wameingilia frequency zangu kunipa ujumbe wa babangu. Wakaniambia nimwambie baba kwamba wakisikia tena wale watu, kumbuka nimekwambia kabla ya hiyo vita vilimtokea. Kuna watu walikuwa wamekuja kupigana na baba yangu wa kiroho. Sasa wale watu wananiambia kwamba, ukiniambia walikuwa wanaongea lugha gani sikuelewi. Sielewi ni kujibuje. Lakini najua tu kwamba nilikuwa ninaelewa na naweza nikaitranslate kwa Kiswahili. Kwamba wamesema kwamba nimwambie kwamba wakirudi tena, yani wale watu walikuwa wanashindana nao wakirudi tena, wale watu walikuwa wanashindana baba yangu wakirudi tena, wao wanasema kwamba yani ama zetu ama zao, yani wanakuja wao, kwa sababu inaonekana kama wao walipata taarifa kwamba baba yangu wa kiroho kulikuwa kuna vita, alivamiwa na vita. Sasa wao, kumbuka, karadokosataya pale ilionyesha kwamba wale watu they are not that close to my father, yani kwamba kuna mkusanyiko upo na baba yangu wa kiroho ambao niseme ndo kabila huko ambalo alilopo kaskazini. Naielezaje hii? Baba yangu yuko located katika kabila fulani kaskazini, kabila la Israel mmoja hapo. Hawa watu walioniambia huu ujumbe ni watu wa kusini, lakini wanamjua mtu aliyoko kaskazini na they are ready to fight for him. Wao wenyewe wamepata taarifa kwamba baba shahidi wa Bwana, kuna 1 2 3 limetokea. Jamani, watu wa kusini wamesikia na wamepata hasira. Jamani, nikiona sura zao hivi wana yani they are angry kwamba imekuwaje huyu mtu, yani kuwaje kwamba kuna kitu kimemtokea alafu na sisi tumekaa hapa. And those people jamani, mimi jamani nikasema nyie baba anapendwa. Mama, kuna watu wanapendwa jamani. Yo, there are people who are famous, there are people who are loved. Hey, Yani watu wa kusini wanasema watu wa kusini wanasema wanakuja kusaidia mechi. Ni upendo namna gani huo jamani? Na huyo mtu yupo katika level gani kiasi hicho kwamba amesurpass, yani amepitiliza watu, ni kama anajulikana fulani hivi, amepitiliza kujulikana center katikati hapo, ameenda hadi kusini na amepata watu wanaompenda, watu wako kujitoa. Yo, afu wale walikuwa warriors, walikuwa wazee lakini warriors, wazee kabisa, lakini warriors, wameshika fimbo. Nikaambia nimwambie hivi, wakija tena hey. Na kweli wale wanaonekana kama ni maliza kazi. Wale wanaonekana ni maliza kazi, yani wakija wanamaliza. Sasa nikaja hivi nikaanza kuwaza. Baada ya kutoka hapo kwenye hilo tukio, nikasema nyie kuna watu, hey, msione mnaishi nao tu hivi mnachekeana, kuna watu jamani wana ulimwengu wao. Okay, sina muda mwingi, lakini I just want to tell you there are people rooting for you. Endelea kusimama. Don't let them down. Kuna watu wanakuangalia, sio wanadamu tu, wanakutazamia. They believe in you. They know that you can. Don't let them down. You have a tribe. Wako watu kama wewe, wana ufanano kama wako, utakutana nao. Vita vipo tu jamani, sio mwisho wa maisha. Tazamia uzima wa milele. Hiyo ni serious thing jamani. Kama wewe unaingia kwenye Ukristo na huna malengo ya uzima wa milele, unasema bora liende, bora liende, kitajulikana huko mbele ya safari. Naomba siku ya leo ubadilishe. Yaani uzima wa milele uko real. Na kama unatazamia, jua kwamba there is a tribe that is waiting for you. Warrior kama wewe, watakushangilia, watakupokea kwa shangwe, kwa ushujaa, yani glory, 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 utukufu, utukufu, yani joyous. Don't let them down. Tushinde, tupambane hivyo hivyo, tushinde. Hili jambo mimi binafsi limeniinua sana sana, limenipa moyo. Kuna vitu vingine tunaonyeshwa, unaweza ukaona kama ni kitu cha kawaida au unaweza ukaona hakinihusu, lakini ukija kuangalia kwa kina, kinakupa taarifa fulani wewe ulioko hapa duniani, ya kutia moyo, ya kuonya, ya kufundisha, ya kupa taarifa, chochote kile, lakini mwisho wa siku kilete impact kwako. Vingine havisemwi tu kwa sababu tu watu wamejisikia kusema, hapana. Kwenye hicho kinachozungumzwa umejifunza nini? Kitakusaidiaje? Kwa hiyo viko vitu vingi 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 wapendwa, tunazidi kufunuliwa sisi wanadamu na Mungu kutuambia kile anachotaka kusema. Kwa hiyo siku ya leo naomba utoke hapa umejifunza kitu. Lakini haswa haswa nimekwambia malengo yako ya wokovu ni nini mwisho wa siku. Na kama ulikuwa tu unajua sasa, basi rudi kwenye mstari kama ulikuwa huko kwenye mstari. Mwelekeo wetu ni huo. May God bless you. Naomba tu nikuombee Baba katika jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa kila moja mmoja aliyesikiliza ujumbe huu. Ninaomba ujumbe huu uweze kuleta impact kwake. Positive impact kwake. Baba, mwelekeo wa wokovu Una ile kusudi ambalo wewe ulikuwa unalitaka, kila mmoja apate uzima wa milele kupitia Yesu Kristo, wokovu wa milele. Ninaomba kila mmoja mmoja alisikia hili neno apate kugeuza njia zake, ampokee Yesu, aendelee kumshikilia Yesu. Baba, nakushukuru. Nasema asante kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Yote utayafunua kwa wakati wako. Maana umesema nyakati za mwisho maarifa ya utukufu wako yatamwagika kama vile ambavyo bahari maji hufunikavyo bahari. Baba, nina hakika maarifa ya utukufu wako sasa yanaanza kumwagika kwa watoto wako. Endelea kusema nasi. Ninaomba hicho kisima kiendelee kujaa, kiendelee kujazwa, ambapo sisi tunachotea huko maarifa hayo, uzima huo. Tunaomba Baba katika jina la Yesu Kristo iwe hivyo, sawa sawa na utukufu wako, sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninawabariki kwa baraka zote za mbinguni. Ninaomba wabariki watokapo, waingiapo, chochote watachokifanya Baba yangu kibarikiwe. Ninawaombea pia wanafamilia wasia popote pale waliko. Ninaomba Baba yangu upate kuwaongoza. Ninaomba Bwana wangu wape kibali popote pale Baba yangu wanapoenda. E Bwana, ninaomba wewe Baba ukapate kuwa nguzo yao, ukapate kuwa mwamba wao imara popote pale wanaposumbuka. E Bwana majeshi, ninaomba Bwana majeshi upate kuingilia kati na uwapiganie na uwashindie vita, maana vita ni vya kwako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninakutukuza kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu, maana unanisikia ninapoomba. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Amina. Mungu akubariki sana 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 popote pale ulipo unaposikia. Natumaini kuna kitu utakuwa umejifunza. Please share na wengine kama ndio hivyo, kama ilivyo desturi yetu. Share kwenye magroup, kwenye status, kwenye wapi, popote pale ambapo unaona kuna mtu ataenda kusikia, share. Ni ndugu yako wa karibu, ni mpendwa wako, share. Na Mungu akubariki sana. Ni hayo tu, nadhani tutaongea zaidi siku nyingine yale ambayo Mungu anataka kuongea na sisi. Nikutakie siku njema. Nawapenda. Shalom.